Endelee mwenyewe.
Malova. Malova. Malova.
Eh,
Kuja hapa haraka haraka.
nakuja, nakuja.
Kuja, unafanya nini huko ndani na peke yako?
Ah, nimemaliza nakaa.
Unajipanga unataka kutoka hapa sasa hivi?
Hapana, mi hadi nilikuwa na nini tu.
Kaa hapo bibi yangu.
Kwa nimelala, hata nimechoka, nilikuwa nalala tu.
Ulikuwa umelala kwani haukulala usiku?
Ah, si hivyo. Ni tu venye unajua watu choka.
Unajua umechukua advantage na hii mambo yangu ya kutokuja hapa usiku. Na kaka, jana ulikuwa wapi?
Advantage gani? Jana saa ngapi?
Unajua wewe Malova, mimi nakupenda sana.
Hadi mimi si hadi najua.
Nakupenda sana na wewe uone.
Sinajua unanipenda.
Unajua nakupenda.
Mm.
Alafu nikuulize, jana ulikuwa wapi?
Eh. Oh, jana saa ngapi? Njoo because nilikuwa tu hapa nyumbani.
Wewe ulikuwa hapa saa ngapi na time ulitoka saa ngapi?
Oh, mimi nitoka hapa saa 12.
Saa 12.
Eh, nilikuwa tu hapa kwa mama Apondi.
Na
Nilikuwa namsaidia tu kutoa hivi.
saa 10 basi saa 12 na robot ulikuwa wapi?
Saa 12 nilikuwa tu kwa mama Apondi. Sidhani kama nilitoka kwa mama Apondi. Kwa hivyo kuna mahindi zingine
Unajua umekuwa ukinipima hapa ndani no. Umejua umekuwa ukinipima hapa ndani na kuona ukinipima na wewe hujui kama pia mimi nakupima.
sana kupima aje, sure na kupima aje.
Jana hukuenda kwa bar. Bar ya kina Steve.
Ah, mimi
Si wewe ndio nakuongelea sasa, mimi naongelea sana. Si wewe ndio nakuongelea sasa, hukuenda kwa bar.
bagani hiyo?
Haya, umewahi enda kwa bar?
Sijai. Basi tulienda ile last tuliendanga na wewe.
Eh? Na mimi umewahi ona hii sura kwa bar?
Ya ile last tulienda. Ah, usiseme hivyo. Ile tu last tulienda, mimi hiyo ndio nimewahi enda ba.
Ndio hii mchezo yako ndio mimi sipendi kwa hapa kwa hii nyumba. Unajua mimi na hustle hapa tupate kitu angalau tupate chakula hapa, hata chakula sasa hii.
Sasa mimi nishafanya nini?
Sasa hii ungekuwa umeweka chakula hapa tunakula. Kama mimi nafanya kazi na hustle kila day nafaa kuleta chakula hapa. Kama ni chakula ndio iko.
Chakula hii sasa mimi nishafanya nini?
Umepika hiyo chakula.
Chakula bado sijapika.
Haya, tuache na hiyo story ya chakula.
Mm.
Oh,
Jana nilikuwa tu hapa asubuhi vile ulitoka pana.
ulikuwa unaingia kwa bar. Uliona kikombe kingine hapo kwa stairs ukipanda kwenda juu.
Mimi hata sikuingia kwa baa. Hata sasa hiyo ni bagani Babu Moshi.
Sasa mimi nimekuuliza, eh?
Mm.
Mimi naona story yetu, story kati ya mimi na wewe inaishia hapo kwa sababu hatuwezi enda mbali. Unanipima. Kazi yako ni kufikiria tu wanaume wa nje, unafikiria tu watu wa nduthi, watu wa nduthi.
Babu Moshi nakupima aje?
Jemo anafanya kazi gani sana? Anaendesha nduthi hapo nje.
Jemu yupi?
Jemo, wao unajua Jemo yupi hapo hii area?
Si huyu Jemu wa kina Amosh.
Si ni je ndio mmoja anasema anafanya kazi gani? Si anaendesha nduthi.
Eh, amefanya nini?
Sasa tuko na Jemo ngapi hapo?
Tuko na moja.
Unanipima, wewe unanipima, nimeona unanipima. Ya.
Nakupima aje babe? Akishua nakupima aje?
Acha kuniita chepa. Jana uliingia kwa basi ndio?
Mimi hapana babe.
Unajua wewe unacheka na mimi niko serious. Wewe hii ndio hapa kwa hiyo watu sioni kama tutaishi na amani hapa.
Sasa nishafanya nini?
Haya. Hiyo story ya hiyo kikombe yenye ilikuwa kwa stairs, unaikumbuka? Nijibu haraka haraka, mimi sina time ya kucheka na wanawake. Unajua utapewa kofi hapa.
Tulienda na Jemu.
Hizi ndio upuzi mimi sipendi kwa hii nyumba. Mimi sioni kama tutaishi na wewe. Fanya hivi. Leo ndio wa mwisho. Leo ndio wa mwisho kukaa kwa hii nyumba. Kuanzia kesho nataka uame uende kwenu. Na hiyo mambo ya mama yako nipigie simu eti ni sijui nipeleka ng'ombe, sitapeleka ng'ombe na unanisumbua hapa. Kwanza wewe unanipeleka sara sana. Na mambo ya kwa haba yako. Mambo ya kwa haba nimekuambia kila siku kazi yako ni kukuna tu nini? Kukuna hauwezi ukatengeneza kitu hapa ya maana. Hata uwezi hata toka hapo nje utafute kazi ufanye. Wewe kazi yako ni kwenda kukula wanaume wa wengine. Hata sitaki kukuona karibu na mimi. Nimechoka na hii maisha.
Sawa, acha nikupikie.
Unipikie wewe, unaweza niwekea hata sumu kwa chakula.